Shuhuda wa huduma zetu.
Mimi nilipata matatizo ya mgongo baada ya kuteleza kwenye ngazi kwenye makazi yangu Tabata Kisukuru. Wakati nateremka kwenye ngazi, bahati mbaya niliteleza, basi nikafikia mikono na kusababisha uti wa mgongo au diski ya mgongo kuweza kusogea. Sasa nilikuwa najaribu kutumia dawa za maumivu, lakini nikaona sifanikiwi. Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kwenda taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI, ambako niliona na daktari na kuweza kunisaidia na kuniangalia na kunifanya vipimo kupitia kipimo cha MRI. Na kilichogundulika ni kwamba baada ya kuteleza na kuanguka, pingili moja wenyewe wanazipa namba L4, yani ilisogelea L5 na kusababisha mshipa wa fahamu ule mkubwa kudrop au kudondoka kwenye shimo, sehemu ambako inapeleka mawasiliano kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye miguu. Lakini kilichogundulika zaidi ni kwamba kifupa kidogo dogo cha pingili hiyo kilibana mshipa ambako unapeleka mawasiliano kwenye upande wa mguu wa kushoto na kusababisha maumivu makali ambayo yalipelekea kusababisha hata ile spidi au nguvu ya kutembea kupungua siku hadi siku. Kwa hiyo nilichofanyika baada ya kugundulika hicho, madaktari walinishauri natakiwa nifanyiwe upasuaji, yani surgery. Nilazwa hapa takriban kwa siku 6 na baada ya mwezi mmoja nirudi tena hospitali na kuendelea na clinic ambako baadaye nilianza mazoezi, yani physiotherapy. Kusema kweli mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza madaktari wa taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI kwa kile ambacho wameweza kunisaidia hadi sasa, ambako awali nilikuwa siwezi kutembea sawa sawa, lakini sasa hivi naweza nikaja hospitali mwenyewe bila kusapotiwa au kushikiliwa na mtu mwingine yoyote. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikija huko hospitali lazima niongozane na mke wangu. Kweli nawashukuru sana madaktari, wauguzi na wale wote ambao wanatoa huduma kuhusiana na mimi.